Hello, naitwa Mwanafutaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Sasa umekuja kwa kile ambacho tulishakianzisha mazungumzo kwenye kuweka eneo maalumu la viwanda kwenye mkoa wetu wa Mwanza, ambapo viwanda kadhaa vitakuwepo kwenye eneo hilo. Kwanza, mnajua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli maelekezo yake thabiti yanaelekeza kwamba kila mkoa lazima uvalie njuga swala la viwanda. Kwa sababu gani? Kwa sababu viwanda vinaleta ajira, viwanda vinaongeza mapato ya jumla ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kutokana na hayo, uwezo wa kiserikali ukiongezeka wa kimapato, maana yake uwezo wa serikali kugharimia huduma za jamii unakuwa mkubwa. Lakini vile vile kuna ongezeko la mapato kutokana na bidhaa za viwanda kuingia kwenye masoko ya nje pamoja na masoko ya ndani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mazungumzo na tunaendelea kusimamia utekelezaji wa mazungumzo yetu na jimbo hili la Henan la ndugu zetu kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Kwa hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya msingi, kuona jinsi gani tunaendeleza huu mchakato wetu wa uanzishaji wa eneo maalumu la viwanda, kwa Kiingereza wanaita industrial park. Kwa hiyo hilo ndio kubwa tulikuwa tunazungumza, na wenzetu wamejicommit, wameweka nia ya thabiti kabisa, na sisi kama ambavyo tumeshaanza tumeweka nia thabiti, na tutaomba baraka za viongozi wetu wa juu, mamlaka zetu za juu, kwa kufuata taratibu zilizopo ili tuweze kufanikisha hilo. Na hii ni kwa sababu tu ya maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Rais anatoa mkazo, anatoa uongozi na wengine tunafata. Na mimi nasema wananchi wote wa mkoa wa Mwanza tuunge mkono ajenda yetu ya viwanda. Tayari wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani, kama nyinyi wanahabari mlivyo mashahidi, wanafungua viwanda vingi ndani ya mkoa wetu. Tuendelee kuzungumzia mkoa wetu vyema, tuendelee kupromoti mkoa wetu na fursa zilizopo kuanzia sekta ya utalii, viwanda, uzalishaji mali, kilimo, ufugaji na nyanja zote zile, ili tuweze kuvutia watalii wengi zaidi na kuleta tija zaidi. Na wenzetu wa China hao wa Henan nimewasikia wanasema tunataka tuweke ushirikiano, partnership ambayo itatengeneza mazingira ya wote kufaidika. Wanasema kwa Kiingereza win-win situation. Huo ndio mwelekeo wetu kama mkoa. Tunasaidia na kuwezesha wawekezaji katika kuweka mazingira ambayo wote tunafaidika. Kama serikali sisi sio kufaidika moja kwa moja, lakini faida zitakazoenda kwa wananchi wetu sisi ndio serikali linalotuhusu sana. Sisi tunataka kuona wananchi wetu wanapata ajira, ili katika vipato wanavyopata kutokana na ajira basi viwezeshe kuboresha maisha yao, kuchangia katika maendeleo ya jamii, kuchangia katika pato la nchi na pato la halmashauri zetu. Kwa hilo ndio lilikuwa kubwa katika mjadala wetu na ile timu iliongozwa na ujumbe kutoka jimbo la Henan China.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.